Mimi naitwa Silvano Lupumbwe, lakini hapa jina maarufu ananitaga wa kuchijiji, kwamba wa kijijini.
Wananchi tayari wamemchukua Chama. Kwanza mlipokea.
Wamechukua chama, sio wamechukua timu. Wamechukua chama.
Lakini mchezaji bora
Chama ni mtu. Sasa kama ni mtu, ni mtu ambaye lazima apite, na hiyo kupita ni kawaida sehemu yoyote. Tunaona watu walimwachia kama Lionel Messi walikuwa Barcelona, nani alikuwa anatamba kama Lionel Messi? Lakini watu wamemwachia. Itakuja kuwa yeye Chama. Chama ni mtu wa kawaida mzee, labda uzungumze kitu kingine.
leo wa kawaida. Leo wa kawaida.
Kwa sababu ya namna jinsi Simba ilivyo, tunaona sisi ni wa kawaida. Kama wewe unaona ni wa thamani, ni wewe Yanga. Kwa sababu gani? Mimi nimezungumza hivyo kwa sababu nina experience ya kutosha. Sisi kwanza nikwambie, Yanga sasa hivi tunawaita kwa hapa Dodoma tunawaita Chidaya. Kama upo Dar es Salaam tunawaita kule wanakotupa taka wapi kule? Chidaya Dodoma. Dodoma ndo tunaita Chidaya, kwamba Chidaya ni sehemu ya kumwaga takataka. Kwa sababu gani? Mkude tumemwacha, wao wamemuokota. Huyu Chama sasa hivi ameshakuwa garasa mzee, eji imeenda, nyinyi ndo mnajiokotea. Kwa hiyo maana tunawaelekeza. Kwa hiyo ina maana ni hivyo sisi kwamba wachezaji baada ya kuwaacha nyinyi ndo mnaokota.
Unataka kusema kwamba ni mzee?
Eji imeenda mzee. Eji imeenda. Sio kwamba tena unaniuliza kati swali linajulikana kwamba umri umeshaenda. Ndio maana kama nani tunataka tubadilishe mfumo. Sasa hivi tunataka tuende na boli ya kisasa. Tunataka boli yenye vijana, wenye sprint kwa nguvu, wenye kasi zaidi. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunasema kwamba tunataka boli ya kasi, boli itembee.
Lakini kama mmeumia hivi.
Labda kuumia kwa namna gani?
Kwa maana kwamba inawauma mchezaji kwenda kule Chama.
Sisi pesa zetu ndo zinafanya tumsajili mtu yoyote tunayemtaka. Kwa hiyo sisi haijatuuma, ni kawaida, kwa sababu mimi nimekuambia mfano tu mdogo. Madrid walikuwa na Cristiano Ronaldo, Barcelona wana Messi. Wachezaji hao wameandika legacy, wamepita. Kwa hiyo na hata huyu kupita Simba ni ameandika legacy, ni nafasi yake kwenda kutengeneza jina sehemu nyingine.
Labda Yanga wao wanazungumza sasa hivi, mkienda kukutana nao kuna zile goli tano zile wataongeza sasa kwa sababu
Ni maneno, wanaongeza kwa maneno.
wanachama.
Sikiliza, wanachama ndo wanazungumza au mashabiki wanazungumza, wanaongeza kwa maneno lakini sio kwa vitendo. Hii ni dabi bro. Dabi hata uwe timu yako mbovu vipi, yani haijawahi kusema kwamba tutamfunga saba na ikatokea saba hiyo hiyo. Unaweza ukasema tunamfunga saba afu mkatoka sare. Ina maana utakuwa umezungumza, umefunga kwa maneno mzee.
Na labda video hii hapa akiona Chama unamwambia
Chama mimi akiona hii video namwambia kwamba kwa namna jinsi alivyo pale Yanga anaenda kufeli.
kwa nini?
Yanga anaenda kufeli kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Lakini mfumo wanaotumia Yanga kwenye mechi zao, namna ya uchezaji, naona vinaenda kupishana. Kwa nini alirudi Morocco? Ina maana wanataka kuniambia yeye ina maana ni mbovu kuliko Kisinda. Kisinda mwenzake anadumu mpaka leo. Yeye akarudi kwa sababu gani? Mfumo ulimkataa. Kwa hiyo namwombea maisha mema, lakini kule aliko atafeli, atafeli.
Atafeli.
Tusiwadanganye watu, atafeli.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba mimi nawaambia kwamba kila kitu subira. Lakini subira ukiona mpaka viongozi wakuu ambao, kwani hivi kuna, nataka nikuulize, kuna mtu alikuwa ampendi Chama? Walikuwa wanapenda, lakini sasa kwamba imefika kipindi mpaka wameamua kuachia, na maana kuna mazuri zaidi ya hayo ambayo sisi tunayaona nje nje. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wenzangu watulie, wasubiri. Watulie, wasubiri, kwa sababu vitu vizuri vinakuja na ambamo mazuri yanakuja. Huo ushindi wanaosema watasumbua ndani ya miaka 10, niwaambie tu mwaka huu wa mwisho ndio ulikuwa huu hapa.
Na Yanga unawaambiaje?
Yanga mimi nawaambia hivi. Acheni kunichekesha. Mimi ni Yanga sasa, nawaambieni kitu kizuri.
Waambie.
Ndio nawaambia sasa. Ndugu zangu, mtapata tabu sana. Mtapata tabu sana. Kwa sababu mimi niwaambie tu sasa hivi sisi tumeshakuwa next level. Hatugombei sasa hivi wachezaji sisi na Yanga. Kwamba ndio maana mtu akimtaka naambia njoo nimchukue Garasa, kwa sababu sisi sasa hivi tunaangalia sehemu nyingine za juu tofauti na wenzetu wanavyowaza.